Kwani nyinyi wazuri, si wazuri.
Kwenda si wazuri, mbona ulikuwa watutongoza?
Kwenda huko Mulikambe.
Mbona ulikuwa
Ah.
Muone jibu lake.
watutongoza?
Kwendeni na nyinyi.
Kwenda huko.
Kwa hiyo kumbe waishi hapa?
Mm.
Sijawahi fika hapa. Sijawahi fika, lakini kama nilivyokuambia, yaani wewe mtoto, wacha nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho kimenivutia kwako sana.
Mm.
Kwanza, we mtoto una wembamba wa reli.
Wacha.
Nakwambia wembamba wa reli, yaani hapo ndo mambo yangu.
Eh?
Alafu najua kwa rangi yako ilivyo, nywele zako za makamasi makamasi, napenda pia.
Jamani.
Alafu sasa mtoto, nikikuangalia hivi sauti, yaani sauti kama kinanda vile. Yaani mimi nakuambia kweli, kiukweli kabisa, mimi naangalia, yaani mimi nikikwambia maneno yangu yaamini, kwa sababu mimi natoa maneno kutoka ndani ya moyo wangu.
Wacha wewe.
Mm.
We mrongo wewe.
Nakwambia kweli, nadanganya wapi? Wewe niambie sasa, uniambiaje? Kwa sababu mimi sasa hapa nataka jibu tu, nikipata jibu nishalipeleka nyumbani, nishawaambia wazazi nishapata mchumba.
Ah.
Eh, mi sicheleweshi. Mi si kama wanaume wengine, mi nikitongoza nikikubaliwa kama vile nakuvyokutongoza, naenda nyumbani, naenda sema uchumba.
Basi nitakujibu.
Ah, angalia mimi nitajili nini mama, nijibu hapa.
Si mtu ajifikiria jamani.
Ah, wajifikiria nini Amina? Eh? Tayari ushapata mwanamume ambaye anakupenda peke yako, mwanamume ambaye akikwambia maneno anamaanisha ndani ya moyo wake, wafikiria nini? Yaani mimi ningelikuwa wewe angekuwa nishajibu kitambo.
Akazunguke huko, mimi nje nimwage nimoshe vyombo tu. Wewe Amina, wewe ambao una haya. Unamtoa wapi mwanamume? Mimi nakusubiria ukoshe vyombo vyako, mama anipigia kelele wewe, masufuria yako akusubiria utakwenda yamaliza. Haya. Huu unamtoa wapi huyu?
Huyu ndamwona hapo katikati.
Katikati wapi? Unamtoa wapi huyu mwanamume?
Sasa nifuata yeye mbele nisindikiza.
Mwanamume huyu apenda wanawake kama nini? Kama nini vile?
Ah, wanisingizia.
Sema ukweli.
Wewe si tuonana leo wewe?
We kumbe pia ndugu yangu amjua.
Acha ujinga.
Oh, huyu dadako mimi namuona leo simjui na kujua wapi mama.
Wewe ngoja. Kwanza ngoja. Hajakwambia una wembamba wa reli?
Aniambia.
Hajakwambia una singa wewe?
Uniambia. Aniambia tena hayo ndo mambo yake.
Familia ya Sharifu hii tuna visauti. Hajakwambia una sauti wewe?
Haki ya Mungu aniambia. Ah, baba we.
Ah, huyu adanganya danganya.
Ngoja, ushamkubali?
Mimi namwambia ni
Basi huyu yule mwanamke ambaye mama Hamri pale kona anaye. Mama Kiali pale chini mwenye kukaranga viazi jioni anaye.
Ah,
Husna hapo nyuma.
Wanisingizia.
Jana nakuona na Husna.
wewe mwanamume una tabia mbaya kumbe wewe.
Jana usiku nakuona na Husna.
Usna ngazini yangu.
Nyo, una haya ndevu mbaya.
Ah, wewe na Husna wapi na wapi?
Gani kazi yako gani mpaka mwashikana madera?
Wewe na Husna wapi na wapi? Wapi na wapi wewe na Husna?
Huyo ndevu mbaya.
Untabia, tabia huyu.
Angalia, ongeeni pole pole.
Ana mwili mbaya. Huyo!
Ongeeni pole pole mtasikiana.
Huyo mwili mbaya yule.
Ah, kama ukiongeza kuku na mayai yake, tabia mbaya tu.
Huyo. Muone vile.
Ah, nini nyinyi wenyewe mlikuwa na wastiri, kwani nyinyi wazuri, si wazuri.
Kwenda si wazuri, mbona ulikuwa watutongoza?
Kwenda huko Mulikambe.
Mbona ulikuwa
Ah.
Muone jibu lake.
watutongoza?
Kwendeni na nyinyi.
Kwenda huko jicho lake jibonge tu, hebu ondoka hapo.
Muone vile.
Uko tayari.
Mulikambe ndio
Ah.
Mwanamume unataka kila mtu
hangaika.
Ha, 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 ha.
wewe. Kwenda huko.